Wahudumu wa afya wanaendelea kuathiriwa pakubwa na wimbi la pili la msambao wa COVID-19 licha ya miito ya kuboreshwa kwa mazingira yao ya kikazi. Kufikia sasa wataalam zaidi ya 30 wa matibabu wameangamia kutokana na ugonjwa huo. Hivi leo Wakenya waliraukia habari za kuhuzunisha za vifo vya mtaalam maarufu wa magonjwa ya figo Daktari Anthony Jude Omollo na mtaalam wa meno Daktari Nira Patel. Chama cha madaktari na wataalamu wa meno kikiomboleza vifo vya wawili hao, kikitoa wito kwa serikali kutekeleza bila masharti matakwa yao. Katibu mkuu wa chama hicho Daktari Chibanzi Mwachonda alimtaja marehemu Daktari Omollo kama mwalimu, mshauri na mtaalamu wa kutajika wa magonjwa ya figo. Naibu Rais William Ruto alimtaja Daktari Omollo kama shujaa aliyetumia taaluma yake kupiga vita janga la COVID-19 na ambaye alijivunia kazi yake bali na kutekeleza majukumu yake kwa uadilifu na uwajibikaji. Hadi kifo chake, Daktari Omollo alikuwa kinara wa chama cha wataalamu wa tiba za maradhi ya figo na pia naibu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti kuhusu ugonjwa wa figo katika kanda ya Afrika Mashariki. Kwa upande wake, Daktari Nira Patel alikuwa mwanachama wa kudumu wa chama cha madaktari na wataalamu wa meno. Haya yamewadia wakati taifa hili likinakili visa vipya 1211 vya maambukizi ya COVID-19 kutoka kwa sampuli 9304 zilizopimwa. Jumla ya watu 76,404 wameambukizwa ugonjwa huo humu nchini kufikia sasa. Jumla walioaga dunia imefika 1366 baada ya wagonjwa wengine 17 kufariki. Wagonjwa 368 waliokuwa wakiendelea kupokea matibabu chini ya mpango wa utunzi wa nyumbani au hospitalini pia wamepata nafuu na kufikisha idadi ya waliopona kuwa 51,352. Kwa sasa wagonjwa 1134 wamelazwa hospitalini, 67 wakiwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Miongoni mwa walio katika vyumba vya wagonjwa mahututi, 36 wanatumia vipumulio ilhali 31 wanapokea hewa ya oksijeni. Aidha, wagonjwa wengine 77 wanaendelea kupokea hewa ya oksijeni, 73 wakiwa katika wadi za kawaida na wane kwenye vyumba vya huduma maalum. Kwingineko, vijana 50 kutoka eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, wanafadhili unyunyuziaji dawa katika shule za umma na masoko katika eneo hilo katika juhudi za kudhibiti msambao wa ugonjwa huo. Mradi huo unalenga kunyunyuzia dawa katika shule 60 za umma, vituo vitatu vya afya na masoko matatu makubwa, bali na kutoa hamasisho kwa wananchi kuhusu kujikinga dhidi ya maambukizi.
Zoezi litakuwa likiendelea, tutakuwa tukiwasiliana na county government, tunakuja tunafanya fumigation na barakoa pia tutapeana, ziko tutazipeana kwa mashule, tutapeana kwa masoko.
Na ninafurahia sana kwa sababu amekumbuka mayouth ili waweze kufanya hii exercise na kufunza watu wa kijiji kujichunga.
A number of schools zimekuwa affected and we just want to help the society. If we can do our part, the schools to do their part, Ministry of Health and Education to do their part, we will fight this pandemic.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.